Serikali ya wilaya Wete imefanya msako maalum wa kuwatafuta watu wanaokaa na mashamba ya serikali kinyemela bila ya kufuata utaratibu na kufanikiwa kuyakamata mashamba 13 yenye ukubwa wa ekari 51 katika shehia za Mtambwe na Piki. Ziara hiyo iliyopita katika mabonde na mashamba ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Wete na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Wete ililenga kuyarejesha mashamba ya serikali. Imepata baraka za kuungwa mkono na masheha, na mkuu wa wilaya ya Wete akizungumza amesema serikali haina azma ya kuwanyang'anya, ila wanalenga kuyatambua na kudai kuwa mashamba yote ya serikali katika wilaya hiyo orodha yake wanayo, wanayaelewa.
Kwa sasa mashamba ambayo tumeyagundua kwenye meza ni 1046, ukitoa ambayo tunatakiwa kuyaona ni mashamba 1099. Kwa hivyo hapa ndio mwanzo ambapo tunaanzia shehia ya Mtambwe kuyatambua yale ambayo tuliyaona kwenye meza, lakini inawezekana katika wakati tuko field tukakutana na mashamba mengine. Kwa hivyo wito wangu kwa wananchi tu kwamba wale ambao wamo katika mashamba pengine hawajui taratibu zilivyo, basi ni vyema wakatoa ushirikiano ili wapewe taratibu za kuomba hayo mashamba waweze kuendelea nayo kuyalima.
Sheha wa Mtambwe Kusini Ali Hamisi amesema kuwa masheha wamekuwa wakipata ugumu pale wanapotaka kuyajua mashamba ya serikali ndani ya shehia zao, kwa vile walipoteuliwa na kupewa nafasi hiyo hawakupewa orodha ya mashamba hayo, ila wapo mstari wa mbele katika kuyata.
Kwa kweli sisi masheha tunayatafuta sana, na tunapoyatafuta basi tunapata ugumu wa kuyatafuta haya mashamba. Seuze na wale wanaosema kuwa masheha wanaficha mashamba, kwa sababu sie tulipotangaziwa kuwa sheha hatukupewa takwimu sahihi ya mashamba, ila hatukuonyeshwa shamba la serikali, lakini ni utundu wetu tu, kwa vile tu wazalendo tukaona hichi ni mali ya serikali, na kwa mujibu wa sheria mali ya serikali iliyomo katika sheria, msimamizi wa mali ile anakuwa ni sheha. Kwa hivyo tukayatafuta mashamba hayo, na baada ya kupewa listi ni watu wa kilimo, tukaangalia tukaona baadhi ya mashamba ambayo kwa tuyajua hayamo, na tukaripoti kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Afisa tawala wa wilaya ndogo ya Kojani Makami Hamadi Mbamkuu amesema zoezi hili litakuwa endelevu, hivyo maeneo waliopita kama kuna mtu hakuonekana na kuamua kubania asidhani kuwa ndiyo amepitwa, bali zoezi hilo lita.
Mashamba yale ambayo hayajulikani ya serikali na wao wakiendelea kuwa nayo, wasije wakafikiri kwamba zoezi hili ambalo tunalifanya ni mwisho wa mazoezi haya kuyatambua mashamba ya serikali kwamba wameshapita, na mimi alhamdulillah langu halikuguswa. Zoezi litakuwa ni endelevu. Zoezi litakuwa endelevu, na kila mwananchi ambaye ana shamba anahisi kwamba ni la serikali lakini analitumia, ni vyema akijitokeza akisema shamba analo, serikali ikimtambua, na halafu yeye ataliomba na hilo shamba apewe kulitumia kisheria. Kwa hivyo tunawasihi wananchi wote wa Mtambwe, na tuna imani kwamba bado mashamba Mtambwe kwa mwelekeo yapo inavyoonekana, lakini bado watu hawajataka kujitokeza. Mimi naomba kwamba wajitokeze ili mashamba hayo yatambulikane na wao wapewe kuyamiliki kisheria.